Mmoja wetu anapopata tabu, mwanzo awe ni mwenye kujipamba na sifa ya takwa. Mche Mwenyezi Mungu katika hali hiyo. Unapopatikana na tabu, unapopatikana na mitihani, unapopatikana na dhiki, hakuna njia ya wewe kufarijika ila kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Fafirru ila Allah. Na hakuna njia ya wewe kufarijika ila kumcha Mwenyezi Mungu katika hiyo hali. Unapojipamba na sifa ya takwa, ukafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika hiyo hali ya maradhi, ya safari, ukamwabudu Mwenyezi Mungu na ukamcha Mwenyezi Mungu katika hali ya umaskini na tajiri, ukamcha Mwenyezi Mungu katika hali ya tabu, basi hiyo ndo njia ya wewe kufarijika. Mwenyezi Mungu asema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Atakayemcha Mwenyezi Mungu katika hali yake, basi Mwenyezi Mungu atamfariji na kumfungulia njia. Na njia Mwenyezi Mungu atakayokufungulia ni njia ambayo hukutarajia. Sasa wale ambao wanaodhiki hivi sasa, na sote sisi wanadamu, kila mmoja anayedhiki anayejua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Lakini mwenye kumcha Mwenyezi Mungu katika hali hiyo ya dhiki aliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu atamfungulia njia na amfariji. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib.